Ndiyo, tumerejea tena mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, bado tupo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Ramadhani Mbwaduke, energy bado iko ya kutosha?
Why not? Niko fresh.
Sawa.
Yeah.
Tumalizie kwa kutazama pia mchezo wa jana, lakini safari hii tutakwenda kuwamulika wekundu wa Msimbazi Simba ambao jana wao waliibuka kidedea baada ya kumchakaza mtani. Bwana nzuri kurejea rejea hii, alimchakaza mtani.
Alishinda.
Alishinda. Wachambuzi wa mtakagi mambo mengi.
Tuwe kimichezo zaidi. Ukifahamu mchezo kuna sentence nyingine za kishabiki. Sasa ni unprofessional, you know?
Unaonekana kama vile amezungumza shabiki wa timu fulani. Okay.
Yeah.
Sawa. Simba alishinda mabao 2-0 dhidi ya Yanga Afrika. Tunakwenda pia kumuunganisha Simba na mashindano yake ya kimataifa katika hatua ya robo fainali dhidi ya Wydad Casablanca.
Wydad Casablanca. Yeah.
Yes. Matokeo haya labda kuna chochote kile ambacho tunakwenda kuunganisha na Simba kimataifa?
Yeah, lakini kikubwa sio matokeo, namna walivyocheza.
Okay.
Walivyocheza kipo kitu kikubwa sana kinaweza kawasaidia Simba kimataifa. Na sio Simba tu, kama unakumbuka vizuri, tushazungumza kupitia kwenye forum hii ya kwako ya Data Sports ni kwamba Yanga wenyewe wamenufaika sana sana, na uhakika benchi la ufundi likienda likitulia, wana kitu kitawasaidia sana dhidi ya Rivers United, kwa sababu hatimaye wanajua namna gani sasa wakacheze na timu ambayo inakabia juu.
Yes. Ndio. So dakta.
Simba amekabia juu, ameipa Yanga show nzuri sana kiasi kwamba wakifanyia kazi mambo mawili matatu yatawabeba katika mechi dhidi ya Rivers United na hatimaye waingie hatua ya nusu finali ambayo kwa nchini hapa hakuna timu imewahi kufikia hatua hiyo tangu michuano iitwe Kombe la Shirikisho.
Ndio.
Itakuwa ya kwanza kama ikifanikiwa Yanga.
Ndio.
Simba, turudi kwenye swali lako, maana unaweza kuona he, naenda Yanga tena.
Inakuwaje?
Simba wana wamenufaika vya kutosha katika mechi ya dabi dhidi ya Yanga.
Okay.
Nasema sio tu matokeo. Matokeo yana kiasi fulani yanakumotivate, yanawapa hamasa wachezaji kwamba tuko vizuri, tunaweza.
Ndio.
Lakini kikubwa zaidi ni namna walivyocheza. Na hii big up, salute sana kwa kocha Robertinho na benchi lake la ufundi akiwemo kina Juma Ramadhani Mgunda, kocha msaidizi na wengineo. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ni kwamba Simba sasa hivi hatimaye ile transition period ya kipindi cha muda mfupi kubadilika kutoka mfumo fulani kwenda mwingine kinaendelea kuchanganya vizuri sana.
Okay.
Kumbuka katika misimu hii mitano iliyopita Simba inasifika ilikuwa ikicheza tunasema ile possession style of play.
Ndio.
Kucheza kwa kumiliki mpira, wanamiliki sana. Si ndio? Wamemchukua Robertinho. Kikubwa amekuja nacho, tushazungumza mara kadhaa na watazamaji wako wanatambua ni kwamba yeye ni muumini wa direct football, mpira moja kwa moja.
Ndio.
Lakini sasa ameongeza kingine, sio tu kucheza mpira moja kwa moja.
Ndio.
Sasa baadhi ya mechi zikiwamo mechi very crucial, mechi muhimu sana kama hiyo waliocheza dhidi ya Yanga, wakikutana na mpinzani ambaye ni mzuri katika kucheza mpira, sasa wao wanao uwezo wa kukabia juu, yani kukabia kwenye lango la mpinzani wake.
Ndio.
Hicho ndicho alichokifanya katika mechi dhidi ya Yanga na ndicho wamekifanya katika mechi sita za hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Okay.
Ushindi wao mabao mawili ulitokana kikubwa na hiyo ya kukabia juu, kwamba Yanga wakianzisha mpira wanayemtegemea ni kipa wao.
Okay.
Hapa tunazungumzia nani? Djigui Diarra, ambaye takwimu zinaonyesha kwa mujibu wa CAF amepiga pasi 127, 46 kwa wapinzani.
Ndio.
Hizi pasi hazipigi tu, zinapigwa mpango kazi wa Yanga katika kujenga mashambulizi kuelekea kwa wapinzani. Yanga wamefanikiwa sana kwa mtindo huo. Ndio maana hata kwenye ligi kuu sasa hivi licha ya kufungwa na Simba bado wanaongoza kwa tofauti ya pointi 5. Ndio maana wamefika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho. Sasa mwalimu Robertinho kuelekea hiyo mechi aliistadi, aliisoma Yanga vya kutosha, akawaona ni wazuri mno Yanga wakiwa na mpira. Sasa katika mechi kuna nyakati ambazo huna mpira. Sasa timu professional, timu ambazo sio amacha, sio ambazo zinacheza soka la ridhaa, lazima ziwe nzuri pia katika kucheza ukiwa hauna mpira. Yanga si wazuri sana wakiwa hawana mpira, ni wazuri zaidi wakiwa na mpira. Wakiwa hawana mpira sio wazuri sana. Hilo moja. Lakini pili, Yanga ukiwapa nafasi wakacheza huo mpira wao umekwisha, kwa sababu wana uwezo mkubwa sana, ni timu, hawategemei mchezaji mmoja mmoja. Ndio maana wakifungwa, wakishinda, sare, wao wanakuwa ni dominant katika mechi. Yaani hicho tunachoita possession, umiliki wa mpira, Yanga wanakuwa juu zaidi.
Okay.
Hata katika mechi ya kwanza kama unakumbuka, walifungwa na US Monastir kule kule katika uwanja wa ule wa US Monastir, walicheza kule Tunisia, walifungwa 2-0, lakini mpira walimiliki asilimia 59. Mifano iko mingi sana. Sasa mwalimu Robertinho kwa kulijua hilo akaendeleza makali yake, akaendeleza kitu kipi alichowaletea Simba katika michuano ya kimataifa akakiapply katika mechi dhidi ya Yanga, na amesha apply pia katika mechi nyingine kadhaa, ila hivi sasa kinazidi kuchanganya.
Ndio.
Nacho ni kuhakikisha kwamba wachezaji wake wote wa safu ya ulinzi Kazi kubwa ndiyo waanzishaji wa mashambulizi, hilo la kwanza.
Ndio.
Pili, wachezaji wake wa safu ya ushambuliaji. Hapa tunazungumzia center forward, yani mshambuliaji wa kati. So mara nyingi wanatumia 4-3-3, wakati mwingine inanyumbulika na kwa 4-2-3-1, wakati mwingine Simba wanafanyaga 4-1-4-1, wanao uwezo huu pia washai kufanya, na hasa wanapomtumia Erasto Nyoni.
Ndio.
Umeshaona? Ni kwamba mshambuliaji na viungo washambuliaji wao ndo wanachukua sasa majukumu yale ya ulinzi, wao ndo wafanye kazi chafu. Kazi chafu, nimetumia hili neno with inverted comma, ni neno ambalo watu wa soka, watazamaji wanajua, wanaelewa, kwa maana kwamba kuupigania mpira kwa namna yoyote ikiwamo ya kucheza faulo, kuupata mpira, lakini wapi?
Yes. Na wanaelewa vizuri. Ndio.
Wakiwa katika eneo la wapinzani, sio kwenye eneo lao. Ndio maana leo hii katika ligi ya mabingwa barani Afrika, rekodi zinaonyesha kwa mujibu wa CAF, vinara wa kucheza faulo Simba ni Chama na Ntibazonkiza. Hamna mtu ambaye alikuwa anajua hicho kitu kabla kwamba Simba inaweza kafikia hatua hii, kwa sababu hawa nilowataja ndio creative players, ndio wabunifu, ndio wanatarajiwa kuichezesha Simba. Hasa Chama ndiye kinara wa pasi, lakini ndiye kinara wa faulo. Anazicheza wapi? Kwa wapinzani. Ameshafanya hivyo mara 12. Ndio maana kutoka Chama na Ntibazonkiza waliocheza faulo 12 12, wanaofuatia ni wa nyuma kidogo. Sasa hapa tunamkuta Mzamiru Yassin, tunamkuta na Kanuti washacheza faulo mara 11 11. Anayefuatia Kibu Dennis ni wa mbele, kashacheza faulo 9. Sawa. Baleke yeye amecheza 2 kwa sababu yuko pale pale mbele kabisa kabisa, wakifanya hizi faulo kunyang'anya mpira, yeye ndo mmaliziaji.
Ndio.
Sawa. Sasa hicho ndicho ambacho waliki-apply, walikitumia Simba katika mechi dhidi ya Yanga. Wanajua Yanga wana uwezo mkubwa sana wa kumiliki mpira, Yanga wana wachezaji wazuri sana, Yanga wanaopiga mwingi mno, lakini wanafanya hivyo pindi wakiwa na fursa ya kuanzisha mpira wao kule nyuma kwa kipa Djigui Diarra ambaye alishapiga, nimeshakwambia, pasi 127. Akimpasia hapa Bakari Nondo Mwamnyeto kufikia mechi ya 5 ashapiga pasi 117. Wakija kwa Dickson Job mpaka mechi ya 5 ashapiga pasi 160 za kombe la shirikisho. Sawa. Wakimpiga Lomalisa Mutambala mpaka mechi ya sita walivyomaliza ashapiga za hatua ya makundi kombe la shirikisho, ashapiga pasi 188. Wakimpigia Juma Shabani ashapiga pasi 148. Akipigia kwa Bangala, Bangala ashapiga pasi 287, sio? Akimpigia Aucho ashapiga pasi 148 kabla ya mechi ile dhidi ya TP Mazembe. Hawa ndo matatizo, hawa ndo wajenzi wa mashambulizi ya Yanga kuelekea kwa wapinzani. Ye kashtuka, kawaanzia kule kule. Sasa ujue ukienda kwenye chanzo ukakiminya hivi, unaivuruga timu. Ni kama nyenyere wakiwa wanaongozana hivi, we nenda kafanye vurugu, katie sabuni hivi katikati kwenye mstari wao ule wanaongozana, wanavurugwa kwa sababu huwa wanatembea kwa kufuata harufu nyenyere. Nyenyere sisiafu, nikisema nyenyere namaanisha sisimizi, makengeza kunielewa vizuri.
Ndio.
Na wadudu wa design wa namna hii, style yao ya kutembea huwa wanaenda kwa mstari, kama unakumbuka vizuri, si ndio? Ukienda pale ukatia harufu nyingine, sabuni au nini, yani umewavuruga, hawanyoki tena. Sasa Yanga eneo lao la kuanzisha mashambulizi hatarishi linaanzia kwa Djigui Diarra, wala sio Mayele, wala sio Moloko, wala sio Musonda, sio, wala sio Shwaboi, wala sio Aziz Ki, ni huku kwa kipa Djigui Diarra. Anawaangalia, anaangalia shape ya ulinzi ya timu pinzani imekaje, basi yeye ndo anapitisha mpira. Sasa Simba walianzia kukabia kule kule juu, unamkuta kule Ntibazonkiza, unamkuta Chama, unamkuta Mzamiru, unamkuta Baleke, si ndio? Matokeo yake kama ambavyo zinaonyesha CAF kwenye rekodi zao, hawa mabwana walifanya hiyo inaitwa pressing kwa kiasi kikubwa. Yanga wakawa wamevurugwa katika 45 za kwanza. Mpango kazi wao wa kupitisha mipira kupeleka mbele, excellent passes zilikuwa zinapata mushkeli hapa, kwa sababu hata wakipasiana haziendi vile watakavyo. Kwa sababu gani? Mtego wao kwamba watamanishe wapinzani waje wafanye hiyo pressing. Pressing wanaofanya Simba ni high, ya nguvu ya juu mno, wanakuja kwa nguvu sana kiasi kwamba mnakosa ile fursa ya kupitisha mipira vile mnavyotaka.
Ndio.
Ndio iliyowalipa Simba. Matokeo yake wakashinda mabao mawili tena kwa nafasi walizozipata kipindi cha kwanza waongeza kupata zaidi ya mabao mawili. Kumbuka Baleke aligongesha nguzo, kuna mpira alikosa, kapiwa pasi nzuri sana na Chama, yeye na Djigui Diarra akapiga nje. Kuna mpira kahangaika hangaika mwenyewe tu, akuamka vizuri katika kuweka mpira wavuni Baleke dhidi ya Yanga, vinginevyo mabao pengine asingekuwa mawili, si ndio? Sasa Simba wanakwenda kucheza na Wydad Casablanca, si ndio? Wydad ukiifuatilia mfumo wake wa kucheza ni kama Yanga, ni 4-2-3-1. Sawa?
Katika mabeki wao wanne wanaoanzisha mashambulizi pale kati, si unakumbuka hapa kila mara nakutajia Dickson Job na kutajia Bakari Nondo Mwamnyeto. Wakitoka hapo safari yao wanakwenda kwa nani? Wanakwenda kwa Bangala, wanakwenda kwa Aucho.
Kwa Aucho.
Alafu mambo mengine yanaendelea. Kwa mfumo huo wa walinzi wanne, kuna viungo wawili, alafu kuna viungo watatu washambuliaji, alafu kuna center forward pale mbele. Kipa Djigui Diarra ndo mwanzishaji mashambulizi. Wao wanaye mtu anaitwa Reda Tagnaout. Ahmed Reda Tagnaout ndo kipa, Tagnaout ndo kipa wa Wydad. Yeye ndo anafanya kazi kama Djigui Diarra.
Ndio.
Pasi zake anavyozianza, anazianza kwa nani sasa? Anaanza kwa Arsene Zola, ashapiga pasi 252. Arsene Zola. Halafu kuna mtu anaitwa Amin Abu Fata. Yeye huyu ameshapiga pasi 124. Amin Abu Fata. Halafu hawa sasa hao wakutajia hawa Amin Abu Fata na Arsene Zola. Hawa chukulia kwamba ndo Djigui Diarra ndio Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto ndio huyu Arsene Zola. Alafu huyu Dickson Job namaanisha Dickson Job ndio huyu Amin Abu Fata. Alafu Djigui Diarra ndio huyu Ahmed Reda Tagnaout ambaye ndio kipa. Sisi tunaelewana vizuri?
Ndio.
Na idadi ya pasi ninazokutajia hawa ndio vinara. Wanazidiwa na nani? Hawa wengine ndio kutajia mbele yao. Kama ilivyokuwa Yanga, mbele yao wana wachezaji wawili. Wachezaji wawili, kuna mmoja anaitwa Yahia Jebran, halafu ana mwenzake anaitwa Jalal Daud. Jalal Daud amepiga pasi 192. Yahia Jebran pasi 330. Huyu ndio best passer, ndio pasi master wa Wydad Casablanca. Jebran ana miaka 31, Jalal Daud ana miaka 34. Watu wazima hao. Kwa hiyo kama yule udaga udaga ule uliokuwa unasumbua Simba kule wakati wanacheza dhidi ya Raja Casablanca, hapa hapa katikati hapa wanakutana nao wakongwe vile vile. Kwa hiyo hii hapa ni kete vile vile ya matumaini kwa Simba. Kwa sababu mnapokuwa na uwezo sawa afu mwingine mna uwezo sawa lakini mwenzako ana umri mdogo atakukimbiza. Ndicho kilichokuta Simba katika mechi zote mbili dhidi ya Raja, wakala mabao 6-1 aggregate. Kwa sababu Simba wachezaji wana uwezo, Raja wana uwezo. Linapokuja swala la umri, wale umri wao wengi wao ni udagadaga wadogo dogo. Yaani wana miaka 25, 24, 26, 25, 24, 26. Kuna 23 beki wao mbili, nakumbushia tu. Yule Abdesamad Badawi beki mbili wa Raja ana miaka 23. Beki tatu wa Raja anaitwa Mahmoud bin Taig ana miaka 23. Akitoka yeye anaingia Zakaria Labib ana miaka 20. Umeshaona? Sasa hawa Wydad sifa za wachezaji kama Waraja kiumri hawana kihivyo.
Ndio.
Wengi wao wanakwenda kwenda mule mule kama Simba Simba hivi. Wana uwezo mkubwa mno, kwa sababu haitoshi kusema kwamba kwa sababu eti wana umri huu. Hapa natoa tu tahadhari kwamba mkiwa na umri mmoja, yani wewe Sisco ukiwa na miaka 25, mimi na miaka 35, kama uwezo wetu ni sawa, eneo la nishati, eneo la kukimbia zaidi, desire to win, desire to run, wewe utanikimbiza mara nyingi, sio mara zote.
Ndio.
Sawa. Sasa hapa kuna Jebran ana miaka 31, halafu kuna huyu Jalal Daud ana miaka 34. Huyu kapiga pasi 330.
Okay.
Asilimia 78 ya pasi zake zinaenda kwa wapinzani ambazo ni pasi 257. Sawa. Sasa Simba kama kile walichokifanya dhidi ya Yanga wata execute the same same, inaweza ikawasaidia sana katika mechi dhidi ya Wydad. Maana umeniambia mechi waliocheza dhidi ya Yanga wakishinda 2-0 itawasaidia nini dhidi ya Wydad?
Wydad.
Eneo la kuwasaidia ni pamoja na hili, kwa sababu staili ya Wydad katika kucheza mara nyingi ndio vile vile walivyofanya Yanga. Sana sana wao labda ile mchezaji mmoja mmoja kwa ubora wanao baadhi ambao tunaweza kusema wako juu zaidi pengine, lakini uchezaji ni ile ile style wanaotumia Yanga na wao hivyo hivyo. Kama nilivyokuambia kwenye Djigui Diarra ndio yupo Ahmed Reda Tagnaout anaanzisha kwa mabeki wake wakati hapa tunazungumzia Amin Abufat, tunazungumzia Arsene Zola. Wakitoka hapo pasi inakwenda hiyo njia hiyo inakwenda mbele kwa nani?
Ndio.
Kwa Jalal Daud. Jalal Daud yeye ni kama alivyo Khalid Aucho Doctor. Alafu Yahia Jebran ambaye ndo amepiga pasi 330, huyu ndio Yannick Bangala Litombo. Sasa Simba kwa lugha nyingine, hii mechi ya dabi iliwajia wakati muafaka wakijiandaa kwa mechi ya robo finali dhidi ya Wydad Casablanca, kwa sababu kuna baadhi ya characters za uchezaji wa Wydad zinafanana kwa kiasi fulani na Yanga. Namna gani ya kuexecute, namna gani ya kucheza sasa huo mpango kazi, hapo ndo kidogo vinaweza vikatofautiana, lakini kama nilivyokutajia hapa, kwa hiyo Simba wamenufaika katika dabi hii kuelekea mechi dhidi ya Wydad.
Ndio.
Kikubwa zaidi kwao Kumaintain hiki walichokifanya.
Ndio.
Sawa, kwa sababu wao wanakabia juu, basi waje wakabia huku juu kwa kina nani? Kwa kina Abu Fath, kwa kina Zola, kwa kina Yahia Jabran, kwa kina Daud Jalal, ili mwisho wa siku labda wapate kama kile walichokipata. Na Simba sio tu kwa Yanga, washafanya dhidi ya Raja mechi waliofungwa 3-1, walikabia juu vizuri sana, walipata mabao mawili, moja lilikuwa ruled kwa kwamba kuna faulu, lilikuwa ruled out kwa sababu mwamuzi aliona kana kwamba Baleke kabla ya kufunga alimfanyia faulu golikipa, alimnyang'anya mpira kama unakumbuka vizuri. Lakini ukiangalia marejeo ya picha za video ilikuwa goli safi, kwa sababu ule mpira ulikuwa 50-50 baina ya yeye Baleke na kipa wa Raja, tunamaanisha Anas Znit.
Ndio.
Lakini kuna lingine tena, Chama alifanya shinikizo, yani alifanya hiyo pressing kwenye eneo la Raja, mpira akaupata Mzamiru, akampasia Baleke, akafunga bonge la bao. Mechi dhidi ya Ihefu Simba walifanya hivyo, hiyo high pressing kukabia kule juu, walifanya hivyo, yalimkuta Yahya Mbegu, alifanyiwa na beki mbili siku zile alipangwa Israel Patrick Mwenda, wakinyang'anya mpira. Katika mabao waliofunga Baleke mawili, mojawapo lilitokana na hiyo tunaita high pressing.
Ndio.
Katika mabao matano dhidi ya Ihefu kombe la shirikisho la Azam, kuna mabao walifunga kwa mtindo huo huo. Katika mechi walioshinda mabao 7 dhidi ya Horoya, yapo ambayo yalitokana na matunda ya kufanya kukabia juu kwa kasi. Sio hilo tu, katika mechi hata walioshinda 3-2 dhidi ya Mbeya City, bao la tatu alofunga Pape Ousmane Sakho, shinikizo alifanya Ntibazonkiza, wakaupata mpira, Sakho akafunga bao la tatu. Kwa hiyo Simba kwenye mechi dhidi ya Yanga imewapa fursa ya kuendeleza kile ambacho wamekuwa kikifanya hivi karibuni. Walicheza kikubwa kwa sababu kipindi cha pili wakati kocha Nabi amekuja na mpango kazi sasa wa kuidhibiti Simba inayocheza kwa kukabia juu, wao wakabadilika kipindi cha pili, wakakabia chini sasa, wakafanya low block, wakarundikana nyuma, ndio maana wakawachia mpira Yanga. Yanga wakapiga, wakamiliki sana mpira kipindi cha pili, ndio maana overall ya mechi Yanga walimiliki mpira 51%. Yanga walipiga mashuti 6 on target, I mean mashuti 5 on target, Simba 4 off target. Yanga alipiga 7, Simba 6, lakini mwisho wa siku Simba kaondoka na ushindi wa mabao mawili kwa sababu walishaona walinde ushindi wao, wana mabao mawili, wakarudi nyuma, wakawachia mpira Yanga.
Simba 6.
Yanga wanafurukuta, wanapasiana hapa na pale, lakini kwa sababu wao wako wengi ikawa ngumu sasa kupata hayo mabao.
Ndio.
Mwisho wa siku maana yake kile walichokifanya kwa Yanga, kingine kikubwa ni kwamba walikuwa wanakimbia mara mbili zaidi, hasa kipindi cha kwanza. Yaani Simba ndio walionekana wana njaa sana, wanakimbia sana, mipira ya 50 kwa 50, yani nusu kwa nusu yote wanaikamata wao.
Wana wao, yes.
Yes, hii iliwasaidia sana. Na hata mipira ya kutenga ile kama lile bao walofunga walichangamkia kwa usahihi alichofanya
Shomari.
Henock Inonga kufunga lile bao kama unakumbuka. Lakini mwisho wa siku pia nyuma waliendelea kuwa watulivu sana. Onyango aliendelea kuwa miongoni mwa wachezaji waliocheza vizuri, onekane akifanya vizuri. Vimeo vikimwangukia gumzo, lakini alifanya vizuri sana. Kibu D alikuwa on fire hasa katika kucheza wakati hawana mpira.
Ndio.
Simba wakiwa hawana mpira dhidi ya Yanga walikuwa wazuri mno. Kwa kukumbushia ni kwamba katika mpira dakika 90 wachezaji wako 22, mkigawanya sawa kila mchezaji anakuwa na dakika 4 4 kwa wastani, tunazungumzia wastani, zinakuwa dakika 88, si ndio? Dakika 2 ni mpira kutoka, mpira kwenda huku. Sasa maana yake katika dakika 90 kila mchezaji ana dakika 86 za kuwa hana mpira. Hizi dakika 86 timu kubwa, timu bora ndizo huwa wanazitumia kuwadhuru wengine, kwa sababu wengine mna concentrate mkiwa na mpira, mkiwa hamna mpira unga. Umeshaona?
Ndio.
Sasa Simba hivi karibuni wameimarika sana katika eneo la kutokuwa na mpira, na katika mechi dhidi ya Yanga walilifanya ili kwa usahihi sana, hasa kipindi cha kwanza. Wakiwa hawana mpira Simba walikuwa wazuri mno. Hapa tunazungumzia sasa dakika 86 za wastani kwa kila mchezaji, huna mpira unafanya nini? Hili mwalimu Robertinho na benchi lake la ufundi kama wataliendeleza, mimi ni katika wachache ambao sitashangaa Simba wakiifyatua Wydad. Yes, kwa sababu wana uwezo kwa Mkapa hapa wakaambulia kwa mfano kama walizoshinda na Yanga 2-0. Mfano tu. Hapa nazungumzia mfano, watazamaji wako wasije wakanipopoa hapa chini. Mechi ya marudiano wakafanya walivyofanya, kwa sababu siku hizi wamejifunza pia kupaki basi. Wamefanya dhidi ya Yanga. Yes, kumbuka Yanga wako kwenye ubora wa hali ya juu sana, sio kuichukulia poa, si ndio? Lakini wakaweza kupaki basi, halafu wakaweza kupata clean sheet katika hizo dakika 45 walizoamua kukaa nyuma wacheze kwa counter. Tena zile counter zao kama wangezitumia vizuri, kwa mfano Kibu Dennis kuna mpira ambao angeweza kufunga vizuri tu akapiga nje, lakini pia Kibu Dennis, Baleke wakijifunza sasa, na mwalimu bila shaka atawafundisha namna gani ya kutokamatwa offside. Yaani usiwe na kielele sana, mpira unakuja Kuna kitu inaitwa delaying tactics, unasubiri kidogo basi. Lakini kwa washambuliaji hapa naongezea tena, anafanya sana Harry Kane na anafanikiwa. Yaani mpira ukija hivi, mabeki nao ni wazuri sana katika kutegea uwe offside. Wanachofanya washambuliaji kama Harry Kane, si vibaya Baleke ajifunze, Mayele ajifunze, Prince Dube ajifunze. Wewe kama unachezea timu ya Data Sports ukiwa striker ujifunze, Brian.
Ndio.
Ni kwamba unatakiwa ukimbie kimshazari.
Sawa.
Yaani mpira ukija hivi kama sekunde moja hivi au mbili, unakimbia sio kwa mwendo wima. Yaani sijui nisemeje hapa ieleweke vizuri. Hukimbii kwa kwenda mbele, unakimbia ama kushoto ama kulia kwa kasi. Kitendo hicho ukikifanya ndani ya sekunde moja mbili au a fraction of second, beki anakuwa tayari ashachomoka kurudi nyuma. Akirudi ndio wewe unaenda. Kwa hiyo offside inakuwa haipo. Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa vizuri sana.
Narudia watazamaji wako, sijui namalizia bando, ni kwamba kama unaona mpira unataka kuja, ukichomoka kiwima wima, wewe unakaenda kukamata offside. Rahisi sana. Na wakati mwingine unaweza kuonewa hata na mwamuzi msaidizi. Anakuona uko offside. Hatuna VAR sasa. Unaonekana uko offside. Yalimkuta hayo Baleke hata mechi dhidi ya Yanga mara kadhaa. Yaani anakimbia katika namna ambayo akichukua ile somo akija kufanyia kazi, pengine angepata mabao pia jana dhidi ya Yanga. Yaani mpira unakuja alafu wao wanakimbia kwenda mbele. Hapana. Mkimbio wa kwanza kwa striker. Ili somo sasa. Very important. Unatakiwa ukimbie kushoto ama kulia kwa muda mfupi tu. Pap! Ukikimbia wakati huu hizi sehemu ya sekunde hii ya kukimbia ni mkimbio wa uongo. Kushoto ama kulia ushabadilisha kwenda mbele. Wakati huo beki atakuwa tayari ameshakimbia yeye kwenda mbele. Kwa hiyo wewe hauwi offside. Amefunga mabao sana Harry Kane, mfuatilie katika ligi kuu ya England. Sasa maana yake mechi hii pia wamejifunza kwa mengi.
Ndio.
Wamejifunza jinsi ya kuendeleza kile walichokifanya kwa maana kukabia juu. Lakini wamejifunza kama unaongoza kwa mabao unacheza na timu lidude likubwa kama Wydad ambalo ni timu bora namba 2 kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Ndio.
Inayoongoza ni Ahli na pointi 68, inayofuatia ni Wydad Casablanca na pointi 64 kwa ubora.
Ndio.
Sasa ukicheza nao hao umewaotea mabao kama yale mawili. Hata kama unacheza kwa Mkapa, usilete njaa zako unasema sasa ngoja tufunge nyingi zaidi turahisishe kazi ya marudiano. Hapana, hakikisha unalinda ushindi. Unasubiri kwa counter, ukipata sawa, ukikosa mbili zinatosha, hakikisha ziwe hizo hizo. Ukienda kwao unaenda kushikilia bomba, unaweza ukaambulia chochote. Walifanya hivyo JS Kabylie, walicheza na Wydad, lakini hiyo ilichezwa Algeria. Waliwafunga 1-0. Kwa staili hii Wydad kama Yanga walimiliki mpira zaidi, walimiliki mpira asilimia 66 kwa JS Kabylie, lakini wao afadhali Yanga walipiga mashuti jana mashuti matano lenga lango.
Matano yalolenga lango. Yes.
Wydad walipocheza na JS Kabylie wamiliki mpira zaidi ya asilimia 60. Yes. Mashuti waliopiga kulenga lango 0. Sawa. Mashuti waliopiga kwa ujumla ilikuwa 6. Yote off target kwa sababu JS Kabylie walikuwa wazuri sana katika kupaki basi. Walishikilia bomba, walifunga bao lao, lilikuwa ni mpira wa kutenga, ikapigwa kwa kichwa, mechi ikaishia hivyo 1-0. Wydad wakati ya huruma anamiliki mpira, hakuna hatari yoyote anaipeleka. Simba kwa kile walichokionyesha dhidi ya Yanga, na washauri watafute mechi ya Wydad dhidi ya JS Kabylie, mechi ya kwanza kabisa Wydad walikufa 1-0. Wana kitu cha kukipata katika mechi hiyo, watakuja kunikumbuka. Ingekuwa wewe kwa mambo yako yale ya utani unasema nimekaa pale.
Yes, na tulikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data kwenye moja na mbili. Umepata kusikia mengi kweli kweli, tulikoanza mpaka tulipofika mwisho. Mimi naitwa Nicholas John, lakini nikukumbushe tu ya kwamba wanatupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena wakati mwingine kupitia Data Sports. No blah blah.